Bihadha shahri almubarak shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 42 7994. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله تعالى، فأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. صدق الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wama qataluhu yaqina. Sadaqa Allahu al-azim. Hii tulisoma jana, lakini nimefanya kuirudia tena kwa sababu kuna vitu humu kwenye hashia nimevieleza, nahisi kama imepita kiharaka haraka, kwa vile jana pia tukaunganisha na mambo ya Badri. Kwa hivyo nimesema nitarudia ili ipate kueleweka kwa uzuri. Wa qawlihim, na neno lao, muftakhirina, hali ya kuwa wenye kujifakhiri. Inna, hawa ni ahlu kitabi wa Nasara. Inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, nasema hakika yetu sisi tumemuua huyu almasihi Isa ibn Maryam Rasulullah. Hapa ndio kwenye maneno hapa. Ikiwa wao wamesema Rasulullah, basi wamesema kwa njia ya kuvunga, yani kuzuga, mfano tahakuman, wamesema kwa njia ya kuzuga, na finali wao wamemfanya huyu ni mtoto wa Mungu. Waliposema inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam Rasulullah, ikiwa wamesema wao yote mpaka kusema na Rasulullah, basi Rasulullah si kama wamesema kikweli, wamesema tahakuman, yani kwa njia ya kuzuga, anazuga tu, sio kweli. Tutarudia alafu kwenye hasha atakapoeleza. Fi zamihim, katika kule kudai kwao, ai bimajmui dhalika, basi kwa majmuu ya mkusanyiko yote hayo tokea nyuma kule.
Kupewa ahadi nzito wakaitangua kule siku ya Jumamosi wasivue, na pia kuzikufuru aya za Mwenyezi Mungu pia. Na hawa jamaa wengine walisema nyoyo zetu sisi hazipuliki, hazisikilizi, zimetoa kifuniko, bali Mwenyezi Mungu azipiga muhuri. Hawa wote hawa wanasema Mwenyezi Mungu bimajumui dhalika, kwa mkusanyiko yote hayo, adhabnahum, tumewaadhibu wao. Qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mtukufu, takdhiban lahum fi qatlihi, hali ya kuwakanusha hao wanasema kwamba wamemuua Nabiullahi Isa alayhi salam. Akasema Mwenyezi Mungu, wama qataluhu, hawakumuua, wama salabuhu, pia hawakumsulubu, kumfunga baada ya kuwa umeua alafu wakamsulubu kwenye kama ndio misalaba inavyoonyesha hao watoto sijui namna gani. Walakin shubbiha lahum, lakini wameshabihishiwa nacho na wameshabihishwa nao na huyo mtu aliomuua Mwenyezi Mungu kawafananishia kwa kuona kwamba ni Isa, kumbe siye. Walakin shubbiha lahumul maqtulu wal maslubu, lakini wamefananishiwa wao kushabihishwa nao huyu mtu aliouliwa huyu na aliosulubiwa ndio huyo mmoja. Wa huwa sahibuhum bi Isa, naye ni sahibi yao, amefananishwa na nani? Bi Isa, na Isa. Maana yake walakin shubbiha lahum bi Isa, lakini wamefananishiwa kushabihishiwa nayo kwamba huyu ni Isa, na fil hali siye. Ay alqa Allahu alayhi shubhahu fadhannuhu iyahu, Mwenyezi Mungu ametupa kumtupia yule mtu tulibweleza jana kwamba akamfananisha na Isa, wakamdhania kwamba huyu ndiye Isa huyu, kama alivyoeleza Sheikh Muhammad Ali Sabuni rahmatullah alayhi, ameeleza ndani ya kitabu chake cha ahkami kinaitwa Rawai'ul Bayani, fi bayani ayati al-ahkami, kaeleza kisa hichi kwa uzuri ndani mle. Na kwa ufupi tu kiharaka haraka kwamba wao walipokuwa katika mpango huu, kuna mtu akajitokeza akasema mimi namjua alipo, wakatoka naye akawa anaingia pala kwenye hekalu, sehemu mlango baada mlango, mlango baada mlango, mpaka tena naye yule bwana uko mbele, yule anaongoza kusema yeye anajua wapi alipo Isa, yeye yuko mbele mpaka akafika mwisho huko. Mwisho huko kuna mlango kutokea, inabidi warudie huko. Kufika kule wakafika mpaka pale wakamkuta yule bwana waliotoka naye kule. Akifika pale wanamuona huyu ndio Isa tuliokuwa tunahaja naye, wakasema huyu ndiye. Yeye akaruka, oh, si mimi. Ah, vipi si mimi ndio nilikuwa nikiongoza njia? Akamwambia hapana, ni wewe. Wewe Isa. Ndio hiyo sura hiyo Mwenyezi Mungu akafananishia yule, kwa sababu ndio yeye anataka kufanya kitimbi chote tu kwenda kumuuzisha. Sasa Mwenyezi Mungu akamgeuza sura yake akamfananisha na Isa, ikawa yule ndio alomkamata kumuua na kumsulubu. Si wanasema watu bwana, mchimba kisima uingia mwenyewe. Sasa huyu kaingia mwenyewe kwenye hicho kisima kwenda kuchimbua. Kwa hivyo wakamuua kwa sababu Mwenyezi Mungu kamgeuza ile sura yake. Na wale wakasema ni wewe bwana, usituambie mkuja kutuonesha wala ni huko kuna mlango tena, umetokea wapi wewe? Ni wewe ndio Isa wewe, mimi siye, mimi ndio ndotoka na nyinyi huku, nilikuwa nakuongozeni kukuonesheni. Wapi? Hawajakubali, wakamuua kwa sababu ni sura yake imeonyesha kwamba ndio Nabii Allah Isa, na fil hali siye ndio. Walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu, basi hakika wale ambao wamekhtalifiana fi kwa huyo Isa, ai fi Isa, la fi shakkin minhu, katika shaka kubwa, ndani ya shaka kubwa na huyo Isa, min qatli, katika kumuua. Haithu qala ba'dhum, kwa namna ambayo au kwa sifa ambayo wamesema baadhi yao, lamma raau almaqtula, zama walipomuona ule jamaa aliouliwa ule, wasema alwajhu wajhu Isa, uso huu wa Isa. Sasa ndio ndio Mwenyezi Mungu. Hakuwa na haja Mwenyezi Mungu kugeuza mwili wala vidole wala mkono. Huu uso tu unatosha wewe, ubaya wako wakutia mkononi jamaa wakubwa kusulubu, ndio jaza yako. Maana utaka hili limpate mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo litakupata wewe. Basi wakasema baadhi yao alwajhu wajhu Isa, huu uso bana, uso wa Isa huu. Waljasadu laysa bijasadihi falaysa bihi, huu mwili huu sio mwili wake, falaysa bihi, basi sio Isa huyu. Wakasema itakuwaje? Uso ndiye huyu Isa, alafu nasema mwili si wake. Isa huyu ndiye, na uso ndio kiungo ashrafu adhai cha binadamu. Uso ushakuwa umekubalika, huku tena Naweza kuwa limepita gonjwa limemgeuza mwili, lakini uso ndiye huu. Hakuna kugeuza uso kama umepigwa picha labda ukageuza uso, ndiye huu bwana. Kwa hivyo akasema ule kukhtalifiana kwao hakujasaidia. Washamua yule mtu alikusudia ubaya. Waqala akharuna, wengine wakasema bal huwa hu. Naona hao ndio wamekata, anasema huyo Isa huyo ndio huyu huyu kapatikana huyo, kauliwa huyo. Kwa hivyo huyu basi tena asulubiwe, na kumbe si Isa. Kwa hiyo ma lahum bihi min ilmi, hawana wao katika kule kumuua, bikatli, katika kumuua ule kwa sababu ya kumuua ule Isa hawana ilmu, illa ittibaa dhann, isipokuwa kufuata dhana tu. Istithnaun munqati, hii istithnai iliyokatika. Maana yake nini? Dhanna na ilmu kitu tofauti tofauti. Ay lakin yattabiuna fihi dhanna, lakini wanafuata wao dhanna alladhi takhayaluhu, ambayo wao wamedhania hiyo. Wama qataluhu yaqina, Mwenyezi Mungu kamalizia, na hakuna kauli waman asdaqu min Allahi qila, nani aliyokuwa mwenye alio mkweli wa mazungumzo asiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali huwa yeye Mwenyezi Mungu ndio mkweli. Ndio yeye kamalizia akasema wama qataluhu yaqina, hawakumua kwa yaqini. Wama qataluhu yaqina, maana hawakumua yaqinan, maana yaqini, maana hapana shaka hawakumua. Halu muakkadatun linafi alqatl, maana wama qataluhu yaqinan, hawakumua tena yaqinan, hakuna shaka. Halun muakkadatun linafi alqatl, hii ni hali hiyo yaqinan, hiyo ni hali ya kutiliwa nguvu, kukanya kabisa, kupinga na kukataa kwamba hakuuliwa Nabii Isa alayhi salam. Sasa qauluhu Rasulullah, waliposema pale inna qatalna almasiha Isa ibn Maryama Rasulullah, Sheikh Ahmad Sawi anasema rahmatullah alayhi, in qulta innahum lam ya'tarifu bi risalati, ukisema hawa wanasara hawajakubali kwamba huyu Isa kapewa ujumbe, kapewa utume, wao wanasema ibnullah, mtoto wa Mungu, na kauli nyingine pia wanamfanya kwamba ni Mungu. Bal kafaru bihi, bali wao wamekufuru, kumkufuru Isa, hajakubali kwamba kapewa risala. Waqalu huwa sahirun, wakasema wanafanya kufuru nyingi, huyo huyo mfanye mtoto wa Mungu, alafu huyo akamwita mchawi, ibnu sahirati, mtoto wa mchawi. Anasema ujiba, pamejibiwa na hii kauli hii kwamba wao wamesema inna qatalna almasiha Isa ibn Maryama rasulullah, ambao wamesema rasulullah, ndio anasema ujiba, amejibiwa biannahum, kwa wao qalu dhalika tahakkuman bih, wamesema hivyo kwa sababu ya kuzuga tu, sio kama wao wamekubali kwamba yule ni mtume wa Mungu, hawajakubali. Lakini si inna qatalna almasiha ibn Maryama rasulullah, hii rasulullah kweli wamekubali kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Hawajakubali. Kwa hivyo nini kauli yao hii? Ni tahakkum bi, kwa ajili ya kuzuga. Nadhiru kauli Firaun, mfano kama kauli ya Firaun kumwambia Nabii Musa li Musa, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Kakubali kwamba ni mtume, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu? Hapana, lakini katumia njia hiyo kwa njia ya kuzuga, kwa babesha watu kwamba inna rasulakum, hakika mtume wenu, alladhi, ambaye ursila ilaykum, ametumwa kwenu, la majnun, huyu ni mwendo wazimu. Wa kauli mushriki al-arabi, na pia katika kauli ya washirikina wa Arab walivyosema fi haki Muhammad, katika hali ya mtume sallallahu, katika haki ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru, yule ambaye imeteremshwa Qur'ani kwako, alayhi ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru, yule ambaye imeteremshwa kwake dhikri, yani Qur'an, innaka la majnun, anamhutubia mtume sallam, hakika wewe ni mwenda wazimu. Alafu huko anasema ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru. Sasa hii wamesema kwamba wamekubali, inaitwa tahakuma, kama kuzuga tu basi, wao hawajakubali katika nafsi zao. Wa ujiba, basi pakajibiwa aidhan vile vile, wacha kwamba hii kutumia kauli zote ziko kwamba wao wanazuga, kauli nyingine kwamba wa ujiba imejibiwa aidhan vile vile biannahu min kalamihi ta'ala madhan lahu, hii rasulullah, kwamba inna qatalna almasiha ibn Maryama rasulullah, sisi tumemua Isa ibn Maryam, almasihu mtoto wa Maryam. Hii rasulullah kaitaja Mwenyezi Mungu, amdahu rasulullah, na msifu kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio kwamba wamesema wao wale waliosema kwamba inna qatalna almasiha ibn Maryama rasulullah. Hii rasulullah itakuwa taja Mwenyezi Mungu, imejibiwa kwa njia nyingine. Wa ujiba, na imejibiwa aidhan vile vile biannahu min kalamihi ta'ala, ni katika maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu, madhan lahu, hali ya kumsifu mtume wake huyu Isa, Watanziha lahu, na kumtakasa, an maqalatihim, na maneno yao waliposema kwamba sahiru ibn sahira, au kusema kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Fayakunu mansuban bi fi'li mahdhuf, hii Rasulullah imenasibishwa kwa filu iliyokuwa imeondoshwa, na filu yenyewe ni nini? Ai amdahu Rasulullah, ndio namsifu huyu Rasulullah ambaye ndio huyu Isa ibn Maryama ala nabina wa alayhi afdalu salatu wassalam. Tayib, basi wama qataluhu yaqina, hawakumuua yaqina, kwa yaqini maana halu muakkadatun linafi qatlihi, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Mwenyezi Mungu amemuinua kwake yeye. Wa kana Allahu azizan hakima, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, au azizan ni mshindi, fi mulki, katika ufalme wake, hakiman mwenye hikma, fi sun'ihi, katika utenda wake, utenda kazi wake. Kila alifanyalo Mwenyezi Mungu anafanya kwa mipango, sio kama ajivurumishia tu, anafanya mambo yake kwa mipango. Wama naam, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Mwenyezi Mungu amemuinua kwake, amempandisha juu mbinguni. Wa kana Allahu, na awe Mwenyezi Mungu azizan, mwenye nguvu, au Mwenyezi Mungu ni mshindi, fi mulkihi, katika ufalme wake, hakiman, mwenye hikma, fi sunihi, katika utendakazi wake. Naam, qawluhu bal rafahu Allahu ilayhi ay ila mahalli ridahu, Mwenyezi Mungu amemuinua kumpeleka pahala ambapo pakuridhia kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa infiradi hukmihi, na kupokeka na hukumu yake. Wa huwa as-sama'u thalitha, hapo pahala ni mbingu ya tatu. Kama fi jami'i saghiri, kama aliomo ndani ya kitabu cha hadithi kinaitwa Jamu Saghiri, au thania, au yuko katika wingu wa pili. Kama fi baadhi al-ma'ariji, kama ilivyo katika mambo ya Ma'arij, kisa cha Mi'raj. Tayib. Wa in min ahli al-kitabi illa la yu'minanna bih qabla mautihi wa yawm al-qiyamati yakunu alayhim shahida. Wa in min ahli al-kitabi, wa in ma min ahli al-kitabi, maana hakuna katika ahli al-kitabi ahadun, yeyote, illa isipokuwa la yu'minanna bih, atamwamini Nabii Allah Isa, qabla mautihi, kabla kufa huyo ahli alkitab, huyo yote, Ay alkitab alkitabiyu, Qabla mautihi ay alkitabi, yani kabla kufa kwake huyo alkitabi katika ahli alkitab. Wa in ay ma min ahli alkitab, hakuna katika ahli alkitab ahadun, yoyote. Ahadin maana yake ahadin, hakuna maana yake yoyote, illa la yu'minanna bih, illa atamwamini, wallahi atamwamini, kumwamini Isa, yani bi Isa, kumwamini Isa kabla mauti, kabla kufa kwake. Nani kufa kwake? Nabii Isa au huyo alkitab, ay alkitabi, kabla kufa kwake huyu kitabi, yani katika hao ahli kitabu, Yani kila mmoja katika alkitabi hatakufa ila atamwamini. Vipi atamwamini? Tutasikia inshallah mbele. Hina yuainu malaikata almaut, wakati atakapokuja kuonana na malaika wa mauti live, huyu kwa macho anamwona. Kama tunasema mara nyingi, kila binadamu ukifika wakati wa kufa atamuona Azraili, huyu ndiye malaika wa Azraili. Tulikuwa tunamsikia tu, huyu ndio mtoaji roho, atamuona huyu ndiye. Mumin atamuona kwa sura nzuri, tumeeleza kwenye darasa nyuma huko, na aliyekuwa kafiri atamuona kwa kitisho kikubwa, atamuona kiumbe ambaye mkubwa, ambaye anatoka moto mdomoni na mkali, anatisha tena mweusi. Na alikuwa mumin atamuona kwa umbo zuri, kavaa nguo nyeupe, atamuona mweupe, atamuona ananukia vizuri. Kwa hivyo hawa ahli kitab, hakuna katika ahli kitabu yoyote illa la yu'minanna, isipokuwa wallahi ataamini, ataamini bihi, kumwamini Isa, bi Isa kabla mauti, kabla kufa kwake huyo ahli kitab, ay alkitabi, hina yuainu malaikata almaut, wakati atapokuja kumuona kwa macho malaika mauti huyu Azraili na wasaidizi wake. Fala yanfa'uhu imanun, hapo kishaonana na malaika alafu aseme amantu bi Isa au amantu billahi wa Isa, wapi, haikubaliwi.
Ndio fala yanfa'uhu imanu, haitomnufaisha yeye imani wakati huo. Hiyo kauli ya kwanza. Au kabla mauti Isa, au kabla ya kufa Nabii Isa alayhi salam, lamma yanzilu qurba saa, wakati atakaposhuka kabla karibu ya kiyama, kama warada fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi. Nabii Isa kapandishwa mbinguni. Itikadi ya ahli sunna wal jamaa wanajua kwamba Nabii Isa kuna wakati karibu ya kiyama, katika alama kubwa za kiyama, kwamba atateremshwa huyu. Na kuna madhahibu yanapinga mambo haya, anasema Nabii Isa ameshakufa. Nabii Isa yuko hai, yuko juu mbinguni, ima katika wingu wa tatu au wa pili, na hatoshuka mpaka atoke Dajjali. Na Dajjali kabla kuja kwake, kwanza atakuja Al-Mahdi. Al-Mahdi huyu ni mmoja katika Ahli al-Bait, katika wajukuu wa Mtume sallam, jina lake Muhammad bin Abdillahi. Huyu jina lake kama la Mtume sallam anaitwa Muhammad, na jina la baba yake ni kama jina la baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Muhammad bin Abdillahi. Al-Mahdi hii ni lakabu yake. Huyu atashuka kabla ya kutoka Dajjal, na huyu atashuka wakati dunia ishakuwa ina dhulma kubwa na jeuri kubwa. Yani atashuka kufanya uadilifu, atafanya uadilifu na atakuwa baina rukni wal maqam Ibrahim, pale watu watakuja kumbai, kupiana naye ahadi. Na Nabiullah Isa ataposhuka kutoka mbinguni ataswali nyuma yake huyu, huyu atakuwa ni imamu. Na Nabiullah Isa atakwenda kwa sheria ya Nabiullah mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakwenda kwa sheria yake, hatoshuka na sheria yake iliyokuwa ndani ya Injili. Na huyu Dajjal atauliwa na Nabiullah Isa alayhi salam. Kuna mambo katika alama kubwa za kiyama ni hizo kwanza zitakuja, alafu kuna kutoka mnyama mkubwa, kisha kuna kuwaka moto katika mji wa Adan. Kuna alama kubwa kubwa za kiyama na ziko nyingi zimeshatangulia alama ndogo ndogo. Katika hizo watoto kuwafanya jeuri wao, wanawake kwenda uchi, uadilifu kuondoka, aliye mkweli anaonekana muongo, aliye muongo anaonekana mkweli. Hizi pia ni katika alama za kiyama, ziko tayari sasa hivi hapo duniani, watu wanacheza nazo. Kwa hivyo kama wanataka kugutuka watu, basi wagutuke na hayo. Uaminifu utaondoka, na hayo yote yashapatikana. Haya itakuwa imeondoka, hayo yote hapo sasa hivi. Sasa kuna watu bado wana mipango yao na dunia yao, hawakubali bado mpaka waone shindo kubwa, na yakishuka hayo pengine wengine bado itakuwa bado imani zao zikubali, nyoyo zao zikubali, hatakuwa na imani thabiti. Kwa hiyo haya mambo na ndio imani ya Ahli Sunna wal Jamaa, na ni wajibu kuitakidi kwamba yuko Al-Mahdi. Je, amesha bado? Hilo pia halijulikani kuzaliwa. Je, atashuka tarehe ngapi, mwezi gani wa Kiarabu, ni Hijri au miladi? Yote hayajulikani. Asije katokea mtu akasema Mahdi atakuja kwa tarehe kadhaa, lakini atakuja na itikadi hiyo lazima muumini aitakidi, na Dajjali atakuja, muumini lazima aitakidi hivyo, na Nabii Isa atakuja na lazima muumini aitakidi hivyo. Na zipo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaashiria hivyo. Naam, amesema hapa wa in yani ma min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi bi Isa qabla mautihi, kabla kufa kwake. Ay alkitabi hina yu'ayinu malaikata almauti fala yanfa'u iman. Ruya amepokewa kwenye kauli hina yu'ayinu malaikata almauti, ruya amepokewa anna alyahudiya, kwamba Myahudi idha hadharahu almautu, yakimhudhuria yeye mauti, dharabat malaikatu wajhahu wa duburahu, malaika humpiga usoni mwake na mgongoni mwake. Myahudi kifika wakati wa kutoka roho, malaika wanakwenda kumtoa roho wanampiga usoni mwake na wanampiga mgongoni mwake. Waqalu lahu ya aduwallah, watamwambia adui wa Mwenyezi Mungu, ataka Isa, amekujilia wewe Isa nabian, hali kwa ni nabii, fakadhabta bihi, ukamkanusha. Fayaqulu amantu bi annahu abdullahi wa rasuli, Atasema hapo nimeamini kwamba huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Wapi, haitomnufaisha imani yake hiyo. Wayuqalu, hiyo ni kwa nani? Myahudi. Wayuqalu linnasrani, pia ataambiwa mnaswara kitaka kutolewa roho, ataka Isa nabiyan fazaamta annahu Allahu, amekujia wewe huyu Isa ukadai kwamba yeye ni Allah wa ibnullahi, na pia ni mtoto wa Allah. Fayaqulu amantu bi annahu abdullahi, atasema yule mnasara tena baada ya kushapambana, anaona malaika wa kutoa roho hawa mbele yake, atasema nimeamini kwamba huyu Isa ni Abdullah. Fa ahlul kitabi, basi hawa ahlul kitabi yu'minuna bih, watamwamini, walakin la yanfa'uhum imanuhum lihusulihi waqtu muayanati al'adhab, haitawanufaisha imani yao kwa sababu ya kupatikana wakati wa kuonana na adhabu hii. Adhabu kisha mtu ajipapatue na adhabu, haiwezekani, utakuwa shaingia kwenye adhabu na adhabu itawapata. Qawluhu au qabla mauti Isa, au kasema humu ndani ya Jalalain, au qabla kufa Nabii Isa, anasema hadha tafsirun akhar, hii tafsiri nyingine, wa huwa sahihun aidan, pia tafsiri ni sahihi vile vile. Wal maana, na maana anna Isa hina yanzilu ila al-ard, kwamba huyu Isa kati ma min ahadin yakunu min al-yahudi au an-nasara, hakuna yeyote ambaye amekuwa katika Myahudi au Mnasara, au mimman ya'budu ghayra Allah, au katika ambao walikuwa akimwabudu asiyekuwa Allah, illa amana bi Isa, isipokuwa atamwamini Isa. Hatta taswira almillatu kulluha, hatta taswira almillatu, naam, mpaka itakuwa dini kulluha yote islamia, ni dini ya Kiislamu. Tayib, wa yawma alqiyama, na siku ya kiyama, yakunu Isa, atakuwa huyu Nabii Isa alayhi salam, alaihim, juu ya hawa Mayahudi na Manaswara, alaihim, maana atakuwa dhidi yao shahida, atakuwa ni shahidi, bima faaluhu lamma buitha ilaihim, kwa kile walichomfanyia yeye zama alipotumilizwa kwao, atakuwa shahidi dhidi yao. Ah, bwana wamenikufuru, wamenifanya mimi Mungu. Ah, wamenifanya mimi ni mtoto wa Mungu. Ah, wamesema mimi ni mchawi, mtoto wa mwanamke aliyekuwa mchawi. Kwa hivyo ushahidi utakuwa dhidi yao, kinyume na wao. Naam, qawluhu shahidan ay fayashhadu ala alyahudi bitakdhib. Nabii Isa alayhi salam atatoa ushahidi dhidi ya Mayahudi kwa kule kukanusha, wa ala nasara, na kwa manasara, biannahum i'taqadu fihi annahu ibnullah, manasara wao wameitakidi kwamba huyu ni mtoto wa Mungu, atatoa ushahidi dhidi yao. Basi fabidhulmin min alladhina hadu, fabidhulmin, kwa sababu ya dhulma, ay fabisababi dhulmin, kwa sababu ya dhulma, kudhulumu, min alladhina hadu, kwa wale ambao wao walikuwa ni Mayahudi, humul yahudu, nao ni Mayahudi, haramna alaihim tayyibatin, tukaharamishia juu yao, tukawaharamishia juu yao vitu vilikuwa vizuri ambavyo ni halali mwanzo, uhillat lahum, ambavyo vilikuwa wamehalalishiwa wao, tukafanya ni haramu. Wabisaddihim, na kwa sababu kuzuia wao, kuzuia kwao, kuwazuia watu an sabilillahi, na njia Mwenyezi Mungu, kathira, kuwazuia watu tena kwingi, kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwazuia watu wasiende kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Wa akhdhihim riba, yote makosa hayo, na kwa sababu ya kuchukua kwao riba. Waqad nuhu anhu, na hakika umeharamishiwa, umekatazwa ni riba. Wa aklihim amwala nasi, na kwa sababu ya kula kwao mali za watu, bilbatil, kwa njia ya batil. Wa atanna lilkafirina, na tumewaandalia makafiri, minhum, katika hao, adhaban alima, adhabu yenye kutia uchungu. Fabidhulmin, ay fabisababi dhulmin, kwa sababu ya kudhulumu, min alladhina hadu, katika wale ambao walikuwa ni manaswara, Mayahudi, wahum, anasema humul yahudu, nao ni Mayahudi. Summu bidhalika, wameitwa Mayahudi liannahum hadu bimaana tabu wa rajau an ibadati lijli, kwa sababu wao wamerudi, wametubia na wamerejea kuacha kuabudu kindama kile, ndio kaitwa Mayahudi. Hawa watu wa Nabii Musa hawa. Qawluhu uhillat lahum, anasema haramna alaihim tayyibat, tumeharamishia juu yao vilikuwa vizuri vya halali. Uhillat lahum, ambao vilikuwa halali kwao. Hiya allati, ni kile ambacho Hiya ni vitu ambavyo allati fi qawli ta'ala, iliyomo ndani ya kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, haramna kulla dhi dhufurin, tumeharamishia kila wanyama na ndege wenye kucha. Al-aya inakwenda mpaka mwisho aya. Naam, anasema fabidhulmin uhillat lahum sifatu litayibat, ay tayibat kanat halalan lahum, ilikuwa halali kwao, vitu halali kwa inajuzu kwao kula. Falamma harumat alaihim au hurrimat alaihim, zama ilipoharamishwa juu yao, saru wakawa yaquluna, wanasema lasna biawwalin man hurrimat alayhi, sisi hatukuwa mwanzo katika ambao wameharamishiwa hicho, bali kanat haraman ala man qablana. Waongo sana, wanapenda kushindana na Mungu. Anasema hivi vitu tunaharamishiwa, sio sisi ndio mwanzo kuharamishiwa, na fil hali mwanzo vilikuwa ni halali, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, haramna alaihim tayyibati uhillat lahum, tumewaharamishia vile kwa vizuri ambavyo ilikuwa ni imehalalishwa kwao, lakini tukaharamishia. Sasa hapa wao wakasema kama kuonesha kwamba huku kuharamishwa sisi sio wa kwanza sisi, kuna watu kabla yetu nyuma waliharamishiwa. Ndio wanasema ya saru, wakawa wamekuwa yaquluna, wanasema lasna biawali man harumat alayhi, man hurimat alayhi, sisi wa mwanzo katika ambao haramishiwa juu yake, bali kanat haraman ala man qablana, bali ilikuwa ni haramu hivyo tuliharamishwa sisi hivi kwa waliokuwa kabla yetu sisi. Faradda Allahu alaihim biqawlihi, Mwenyezi Mungu akawarudi juu yao dhidi yao na kauli yao hiyo, biqauli, kwa neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, kullu ta'ami kana hillan li bani Israila, kila chakula vyakula vyote, anasema kullu ta'ami, vyakula vyote, kana hillan li bani Israila, vilikuwa ni halali kwa bani Israila, illa ma harrama Israilu ala nafsi, ila kila ambacho ameharamisha huyu Israeli kwa nafsi yake mwenyewe. Ni Nabiullahi Yaqub. Yaqub jina lake Israil. Hawa wanaitwa Banu Israil kwa kutegemezwa kwake kwamba ni watoto wake, kwa sababu yeye kamzaa Ishaq, Isaka kamzaa Yaqub, na Yaqub kamzaa Yusuf, na hapo kupatikana wengi wameshuka kupatikana hao Banu Israil, ndio kunanasibishwa kwake kama yeye ndio mzazi mkuu. Na Yaqub babake Ishaqa, na Ishaqa babake Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wabisaddihim, yani wabisaddihim an-nasa, na kuzuia kwao watu an sabilillahi, na kuwaepusha watu kwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani dini, katika dini yake. Saddan kathiran, kuwazuia sana. Wa akhdhihim riba, na kuchukua kwao riba. Yani wabisaddihim, hadha tafsilu li baadhi anwa'i dhulm, hii ni tafsil katika baadhi ya dhulma zao walizozifanya hizo, wanazuia watu wasiende katika njia ya dini ya Mwenyezi Mungu. Naam, qawluhu saddan kathira ashara bidhalika ila anna kathiran sifatun limawsufin mahdhuf. Hii kathira ni sifa ya chenye kusifiwa kilichoondoshwa, maf'ul mutlaq liqawli saddihim, liqawli wa bisaddihim, naam, nas an sabilillahi saddan kathira, ndio hiyo iliyokuwa imeondoshwa hiyo sifa chenye kusifiwa mausufu ndio hiyo saddan. Naam, kathir wa akhdhihim riba, na kuchukua kwao riba. Waqad nuhu anhu, ameharamishiwa hiyo, wamekatazwa hiyo riba fi Taurati, ndani ya Taurati. Waqad nuhu ay jumlatu halia, na fil hali wamekatazwa. Waqad nuhu, na fil hali wamekatazwa. Qawluhu birrasha fi alhukmi ay jamu rushwa, wa hiya ma yutihi ash-shakhsu lilhakimi liyahkuma lahu, ni kile anachokitoa mtu kumpa hakimu wala hukumu, kama ni kadhi, kama ni jaji, bwana, anatanguliza kumpa ili ahukumu kwa manufaa kwake, hata kama haki sio yake, ndio inaitwa rushwa hiyo. Na imepigwa vita sana, hata serikalini kote inapigwa vita. Adui rushwa lazima kupigana naye vita. Kumbe hapo walipoandika matangazo wapo tena wamejaa wanachukua hiyo rushwa. Lete, tia kiboksi, tia maoni yako kuhusu rushwa kwa umeona. Na rushwa ipo tele pale. Kwa hivyo Mungu hadanganyiki. Sisi tutadanganyana tu kama hakuna rushwa, Lakini hao wanaofanya hii rushwa wajue atawapata kama waliowapata hao ahlu kitabu waliofanya rushwa, kuchukua nini mali kwa njia iliyokuwa ya batil. Tayib. Wa akhdhibu riba wa qad nuhu anhu fi at-Taurat, mkatazwa ndani ya Taurat kuchukua hiyo riba. Ndio akasema hiyo rushwa, wa hiya ma yutihi shakhsu, ni kile ambacho anakitoa mtu anakitoa kitu kama hicho, lilhakim, kumpa hakim, liyahkuma lahu, ili apate kumhukumia mambo yake anavyotaka yule jamaa aliyotoa hiyo rushwa. Walmaqsudu min dhikri hadhihi al-umur, na makusudia kutaja mambo yote haya ya hawa jamaa ahli kitabu waliokuwa kikhalifu, al-itti'adhu biha, ni kuedheka mtu na hayo, wa bayanu, na kubainisha, annaha haramun fi shar'ina, mambo haya pia ni haramu katika sheria yetu. Aidan vile vile, fa fi hadith, katika hadithi ya Mtume sallam anasema kullu lahmin, kila nyama, nabata minasuhti, imeota ama imekuwa kwa sababu ya kutokana na kula haramu, fanaru aula bihi, moto kwa nyama hiyo ni bora zaidi, ina haki, moto una haki na nyama hiyo manake, Fanaru aula bihi, moto una haki zaidi na nyama ya mwili wa huyo mtu ambaye kazi yake kula haramu, anakula riba, anachukua rushwa, mfahamu? Ndio hiyo rushwa hiyo ndio imegomzwa kila maneno, mrungura, sijui chauchau, ndio hiyo hiyo, mfahamu? Ukigeuza Kiswahili sio kwamba kama sijui champagne, sijui vodka, sijui kitu gani, whisky, khamri ndo khamri, itaingia tu kwenye khamri. Akitumia mtu atakuwa kaasi Mwenyezi, kama wasi Mwenyezi Mungu amekunywa ulevi. Kwa hivyo na hii rushwa ina majina mengi. Qalu, wamesema wama suhtu, Mtume akasema kullu lahmin nabata min as-suhti fannaru aula bihi. Qalu, walikuwa pale wakamuuliza Mtume sallam, wama suhtu, nini ya suhtu? Qala ar-rushwa fi al-hukmi, rushwa hiyo katika hukumu. Kama tulivyo hakim, basi mwenye kuhukumu, la yajuzu lahu an yakhudha shay'an ala hukmi, haijuzu kuchukua chochote katika hukumu yake. Wa mithlu, na mfano hakim, adhamin, mtu alikuwa dhamin, amedhamini jambo. Wa dhuljahi, na mtu mwenye cheo, haifai kupokea kitu. Wal muqrid, na mwenye kukopesha. Fa fi hadith, na katika hadithi nyingine, thalathatun la takunu illa lillahi, mambo matatu ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mambo gani? Alqardhu, kukopesha. Ukikopesha kopesha kilillahi, usitaki kumpa mtu mkopo alafu unaambia tena umzidishie, mfano. Au ukichelewa muda tukiana itabidi uongeze, au nakukopesha lakini kabili kitu kadhaa. Yote haya masharti hayafai. Hilo la kwanza, akifanya afanye kilillahi. Wa dhaman, na dhamana, umechukua dhamana unamdhamini mtu, dhamini kilillahi. Chukua dhamana kisha kwa kumbe una malengo mengine sio kwa ajili ya kilillahi, itakuwa umekosea. Na la tatu, waljah, umepata cheo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo itakuwa ni makosa, itakuwa mtu kukhalifu. Akatahadharisha Mtume sallam. Naam, wa aklihim amwala nasi, na pia kula kwao, kwa sababu kula kwao mali za watu, bil batil, kwa njia ya batil, birusha kama hiyo, birasha kama hiyo rushwa fil hukmi. Wa atanna, na tumewaandalia, lilkafirina, makafiri, minhum, katika hao, adhaban alima, adhabu yenye kutia uchungu, mu'liman, yenye kutia uchungu, au mu'laman, yenye kutiwa uchungu. Nafikiri tufike hapa, tutakuja kuondoka kesho. Lakini rasikhuna fil ilmi minhum, aya imemalizika hapo, si ndio? Lakini rasikhuna, lakini wale waliokuwa wamethibiti, waliozama, fil ilmi, katika ilmu, minhum, katika hao ahlu kitab, mfano ka Abdullah bin Salam, huyo anapigwa sana mfano huyo, ka Abdullah bin Salam radhiallahu anhu, sahaba huyo kaslimu, na alipokuwa kaslimu, je, ni Myahudi? Uyahudi Kwa hivyo huyu sio Myahudi tena, kama ule mkewe Mtume na pia alikuwa ni Muislamu. Yahudi ni dini kama Unasara. Kwa hivyo tutaondokea nayo hiyo kesho. Lakini rasikhuna fil ilmi minhum walmu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika walmuqimina salata walmutuna zakata walmu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanutihim ajran adhima. Kesho inshallah taala tutakuja kuondokea hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
أن المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هو ما قد رآه من قبل لكن ما على مثله يعاد الخطأ. وأعدت حمالة الحطب الفيه روجات كأنها الورقاء. يوم جاءت غضبا تقول وفي ميث لا من أحد يقال من الهجاء. وتولت وما رأته ومن آي نترى الشمس مقلة عمياء. ثم سمت له اليهودية الشاء وكم سام الشقوة الأشقياء. فذا عذراء ما فيه من شاء بنطق خفاؤه إبداء. حل نورا بآدم فاستنارا صلب منه والجبهة غراء. وسرى في الجدود كالروح سرا صانه الأمهات والآباء. هو كنز الرحمن في كل عصر هم جميعا أرصاده الأمناء. كنز در قد فاق فهو يتيم، وعليه جميعهم أوصياء. قد تحرى كرائما وكراما، ما ابتغي قط في حماهم بغاء، بصحيح النكاح دون سفاح، فهو نعم النكاح نعم الرفاء. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. وكل آينة الرسل الكرام بها، فإنما اتصلت من نوره بهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فإنه شمس فضل هم كواكبها، يظهرن أنوارها للناس في الظلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. أكرم بخلق النبي زانه خلق، بالحسن مشتمل بالبشر متسم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما يا واسع الكرم. فصل في الحث على ذكر الله تعالى. ويا مريد الخير ودفع كل ضير والفوز بالجنان مع رضا الرحمن والأنس في الحياة وحالة الممات، اقطع لكل عائق وافنى عن الخلائق، واجعل زمانك ذكرا سرا أخي وجهرا، ودم على الأذكار بالليل والنهار، بالقلب واللسان، في سائر الأحيان. الذكر غرس الجنة، يؤنسك في المجنة، وهو الوقا والجنة من شر إنس وجنة. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع، آمين ربي أسمع، فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عدد طش السحب، والحمد للإله في البدء والتناهي.
Bihadha shahri mubarak, shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini, nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 427994. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.